MVP wa mwaka jana. Most valuable player.
Jana alipewa nani mwaka jana?
Si key master.
Kimasa. Kwa nini alipewa?
Contribution nzuri.
Uwezo wake.
Contribution nzuri.
Uwezo wake mzuri. Ah, sawa. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua mwaka huu hajaonesha.
Penalti nyingi, penalti nyingi.
Sasa ukisema penalti nyingi wakati Argentina amechukua kombe la dunia kupitia penalti. Ligi yako na kombe la dunia lipi kubwa?
Ligi
Ligi yako wewe hii na kombe la dunia lipi kubwa?
ile ndio kombe la mwisho la
Alichukua haya, walichukua ubingwa wa Argentina kwa kupitia nini?
si mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty.
Basi futa lisionekane Argentina hajachukua ubingwa.
Ila she most valuable player ni kielelezo cha ligi yetu. Kweli ya huo ukimsimamisha ni kielelezo cha ligi yetu.
Yaani mpaka anapata penalti Jean Charles Ahoua anafunga. Mpinzani wewe ulikuwa sio sahihi, yaani umemfanyia makosa mwenzako. Refari hawezi kutoa penalti kama mpira ukiwa katikati. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo mwenye haki ya kuchukua MVP ni Jean Charles Ahoua.
Ndio kielelezo cha ligi yetu.
Goli 16, assist 10, kaipeleka Simba finali. Wewe kwa nini usimpe huyu mtu? Wewe huyu mtu usimpe, unaogopa naye gani? Kwa sababu Faisali mwenyewe amesema. Sasa wewe kama Faisali amesema, wewe nani mchambuzi?
Kama Faisal
Kaongea bwana, anatakiwa apewe Jean Charles Ahoua.
ndio MVP.
Wewe nani sasa ubishi?
Basi tunaangalia.
Unaangalia sababu nimekwambia. Pacome ana magoli mangapi?
Pacome goli 11.
Jean Charles Ahoua 16.
16.
Pacome hana magoli ya penalti.
Magoli ya penalty.
Anayo, anajibu swali.
Hana.
Simba alifunga kwa goli gani?
Sikumbuki.
Simba alifunga Simba kwa goli gani?
Anao lakini machache sana.
Ah, unaona analo lakini machache. Mbona sasa ueleweke mwandishi wangu?
Sasa ndio anao lakini machache.
Analo.
Anayo.
Anayo. Ana assist ngapi?
Assist 11.
11. Jean Charles Ahoua?
9. 9.
Ah. Pacome ana assist 9. Jean Charles Ahoua ana assist 10.
Au
Magoli Ahoua ana goli 16. Kahusika katika magoli 26. Wewe kwa nini usimpe?
Sasa sinaangalia contribution.
Basi kama hivyo, golikipa bora vile Mge Diarra.
Goalkeeper bora.
Mge Diarra.
Sinatembea na clean sheet.
Ah, sasa huku naye. Huku.
Huko si achukua top scorer. Top scorer.
Top scorer nini?
Si mfungaji mwenye magoli mengi.
Yaani Charles Ahoua ndio kiungo bora na ndio yani Jean Charles Ahoua anabeba tuzo zote, kiungo bora, MVP na mfungaji bora, ana tuzo tatu.
Au anabeba zote hizi.
Anabeba zote tatu. Na ndio maana hata mwaka huu ukiangalia Yanga wamechukua ubingwa lakini hawana furaha.
Wamechukua ubingwa.
Hawana furaha.
Sana furaha tumefanya paredi kubwa tunaona.
Uwezi ukachukua ubingwa umefunga magoli 70. Umeelewa? Uwezi ukachukua ubingwa ukafunga magoli 80 ukatoa ukakosa kutoa mfungaji bora, ukakosa kutoa golikipa bora, ukakosa kutoa MVP.
Si ndio maana ya timu work, kila mtu ana mchango.
Wewe wana hasira wale hawajapata vitu hivyo. Nenda kaongee pale, uone kama hajakupiga vibao. Wewe unafikiri Simba
Si unajua MVP ile pale
wana hasira wale hatari.
Si unajua tuzo zinakuja hapa kumi.
Yaani mbona wale? Yaani Yanga wale wana hasira kuliko kukosa hivyo vitu. Yaani wale bora mara 10 wangekosa hata ligi wangepata hivyo vitu.
Hivyo vitu vyote.
Yaani bora wale wangekosa ligi wangepata tu MVP Pacome.
Ila si ndio huyo MVP?
Utampa kwa kipi? Kwa kigezo gani?
Si most valuable player na contribution.
Nenda pale kaongee. Nenda pale kaongee. Yaani wale wana hasira. Yaani bora wangekosa ubingwa apate MVP na mfungaji bora.
Unakumbuka msimu alichukua Yannick Bangala?
Nakumbuka.
Si ndio kama hichi kinachoenda kutokea.
Ah, sasa huyu kahusika vyote. Yaani bwana huyu mtoto, huyu kahusika vyote, kahusika kwenye magoli, kahusika kwenye assist, kaipeleka Simba finali. Simba kashindania ubingwa mpaka mechi ya mwisho.
Ila Bangala yeye hajahusika kwenye vyote hivyo, alionekana tu ni mchezaji ambaye ni kielelezo.
Na ndio maana nakwambiaje, huyu anastahili sasa hivi. Kama zamani walikosea wao watoaji tuzo, lakini huyu anastahili.
Asipopata.
Ah, basi ni mipango ya Allah. Wewe hapo unapanga, Mwenyezi Mungu anaamua. Sasa kwani wewe unabishana nini? Wewe kazi yako unapanga, mimi nataka nitoke hapa nikamoja ile si mkono. Lakini unafika hapa mimi sipo. Utasemaje?
Ila kwa wewe kile ndio kielelezo cha ligi yetu, hata tukienda tukamsimamisha ndio kielelezo cha ligi yetu.
Ipi unasemaje?
Ligi si ndio most valuable player, kama akichukua MVP ndio kielelezo cha ligi yetu.
Kwa namba zake mchezaji anapimwa kwa namba.
Ni kwa namba.
Mchezaji kwa namba zake anastahili. Hata kama akiwa mchezaji wa kawaida. Mchezaji anapimwa kwa namba.
Namba zake.
Umeelewa?
Kwa namba
So namba zake zinastahili kumpa hivyo vitu.
kwa uwanjani. Uwanjani.
Ah, si ndio hizo namba? Uwanjani vipi sasa? Si ndio hizo namba?
Sasa si mchango wake uwanjani?
Nini?
Mchango wake uwanjani.
Mchango wake?
Namna uchezaji wake.
Mge basi Ibrahim Bacca MVP.
Ni mge.
Ibrahim Bacca MVP.
Hatuwezi jua MVP atakuwa nani.
Ah, ndio maana nimekwambiaje, huyu kawazidi wote.
Hapo tunasema.
Yaani kuanzia magoli mpaka assist hakuna mchezaji anayemfikia. Utampa sasa utamnyimaje? Na ndio maana nimekwambiaje, wakimnyima ni mipango ya Allah.
Akimnyima.
Wewe unapanga, Mungu anaamua.
Sure.
Umeelewa sio vizuri?
Wala vizuri.
Kwa hiyo sisi tupo kwa kinamba. Sisi hapa hatuongei porojo. Mimi kwanza siongei porojo. Si umeelewa vizuri? Ila tunawasisitiza tu viongozi wa Simba. Watafute kocha mzuri.
Fadlu
Watafute kocha. Fadlu Davids sio kocha kutufikisha sisi ya kumfunga Yanga. Sio kocha. Yule mifumo yake ni mifumo migumu. Atuletee kocha ambaye kila mchezaji anautaka mpira.
Anataka kama Gamondi hivi.
Anautaka mpira. Yani kama kila, hata kama Gamondi ndio kuachana nao. Hata kama kina Uchebe watuletee, waturudishie Uchebe wetu.
Mmemisi Uchebe.
Hawaturudishie Uchebe. Simba wakimrudisha Uchebe, Simba bingwa.
Wakimrudisha Uchebe
Simba bingwa. Mimi sina kwambia. Wewe usimuona Balaa na Singida Zanzibar.
kwa hichi kikosi.
Wewe Uchebe unamwonaje Uchebe? Uchebe kocha. Wale wale wachezaji wa mwaka huu Uchebe Simba bingwa. Wale wale wachezaji. Sasa.
Wasingeangusha alama 6 kwa.
Wewe utaangusha wewe Uchebe angusha alama 6 mbele ya Fountain Gate au kwa Yanga? Wapi wewe?
Ni kwa ngumu sana.
Ngumu. Na kama unabisha wewe ngoja msajili Uchebe alafu utaona. Ndio mwisho wao umeisha, umefikia pale.
Basi.
Mimi sina kwambia bana.
Mwarobaini ndio kumepatikana.
Simba wasajili kocha mzuri. Sawa? Na hata vile vile bado msemaji na vile vile anatuangusha.
Nani msemaji?
Mediali anatuangusha.
Kiaje wakati anaremba maneno na
Maneno ya uchochezi bana yule. Yule pale anastua adui. Wanajipanga maneno yake yule jau.
maneno yake
Yule jau. Viongozi pia inabidi na yule wamwangalie, wambadilishie idara. Kama vipi wamtoe au kama wamtafutie idara nyingine. Yule afanye kazi nyingine.
afanye kazi.
Yule maneno makali, huu unaponza huu.
Anamrumshaji adui sasa. Ulimi.
Udomo, mdomo.
Mdomo. Mdomo.
Mdomo sio mzuri. Mdomo. Ahmed Ally pia. Na hata ukiangalia vile mwaka huu ambaye amekosa, yani sisi tumekosa ubingwa kupitia yeye.
Yeye.
Sikaita Azamu nzi yule. Kwani ile mechi imekuwa ngumu kwa sababu gani? Sikuwaita Azamu nzi. Sasa timu kubwa kama Azamu utahitaji nzi. Alafu unasema eti wewe msemaji wa timu. Sio umeelewa vizuri? Timu ikifanya vizuri mshabiki anaenda mwenyewe uwanjani. Karne ya 21 si hatuhitaji hamasa.
Tukifanya vizuri tunaenda sisi wenyewe.
Mwenyewe unaacha unafunga shughuli zako unakwenda mwenyewe uwanjani. Yaani kama vile sasa mtu ambaye anapenda kuswali. Muda wa swala ukifika angalie, amuulizi mtu saa, ananyanyuka anaenda. Ndio sasa na shabiki wa mpira. Si umeelewa vizuri?
Nimekupata vizuri.
Kwa hiyo usisubirie mpaka watu wakufukuze. Kwanza ikiwezekana tu Ahmed Ally ajiuzulu tu.
Ahmed Ally?
Ajiuzulu, kashapata hela, kashakuwa maarufu, ajiuzulu tu.
Ajiuzuru kuna usemaje?
Kwa sababu yule pale akisema atolewe yule atapata aibu, atapata kashfa. Yule pale ajiuzulu tu akae pembeni.
Basi.
Alipotufikisha panatosha. Miaka 4 hana kombe bwana. Wewe utakaja na afisa habari huyo.
Miaka 4.
Hatuna kombe lolote, utakaja na afisa habari huyo.
Kwa sio semaji la CAF.
Yule mdomo yake anaongea anastua Yanga.
Sio?
Kodi anazotoa yule anawapa Yanga.
Agandishi.
Yaani yule kodi tu akizitoa tu Yanga zako wanapiga mule mule. Wewe usimuona hata juzi pale tumefungwa chuma mbili ameonekana na Alex Ngai. Wewe hujaona clip inatembea na Alex Ngai ile.
Nimeiona.
Sasa wewe umefungwa chuma mbili unakwenda sio unakutana na Alex Ngai. Yaani yule pale tu anataka kucheka tu, basi watu waliona aibu kwa sababu kamera anataka kucheka, anataka kufurahi.
Anataka kufly. Kwa nini kufungwa?
Sasa mimi sina kwambia yule si Makonde. Sasa wewe Makonde unaonaje? Makonde anakuacha njia panda na anakuacha barabarani. Wewe usimuona Harmonize yule kakimbia kwa Diamond.
Okay, shukrani.
Umeelewa sio vizuri?
Nimekuelewa je.
Kwa hiyo Simba kwanza kabla hata kusajili wachezaji watuletee kocha mzuri. Fadlu yule hatufai.
Aje kocha mwingine.
Kocha mwingine mzuri, yani kama Uchebe, tuletee Uchebe, aturudishie Uchebe.
Uchebe.
Mangungu kama ikilipo unaisikia, turudishie Uchebe.
Mtamsamehe Mangungu.
Turudishie Uchebe. Mangungu anakosa, Mangungu atoe hela bwana wewe, Mangungu anatoa hela bwana wewe.
Hana kosa Mangungu.
Wewe utamu vipi Mangungu? Mangungu anatoa hela.
Atoi Atoi.
Mangungu anatoa hela. Turudishie Uchebe.
Ndani.
Turudishie Uchebe.
Shukrani sana.
Si umeelewa vizuri?
Nimekuelewa, shukrani.
Fadlu yule kwanza tupishe kidogo. Turudishe kwanza heshima ndani kwanza.
Mwanze ndani.
Tuache ndani. Yule Fadlu yule kama vipi yule kimataifa.
Nitakuwa mnamtumia.
Lakini si kocha msaidizi. Au kama vipi na yeye safari tu. Sisi turudishie Uchebe wetu. Turudishie kwa kocha sasa hivi ambao kuja kuikomboa Simba ni Uchebe. Hakuna kocha mwingine.
Okay, shukrani sana.
Asante sana. Karibu sana bwana.
Asante. Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Leo nimekula mila, unaona mila fulani hivi ya expensive representer, mbilinge mbilinge za kimichezo. Niko na shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba nguvu moja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali shehe?
Kwema?
Tunamshukuru Allah.
Mungu anasaidia.
Bwana Mungu anasaidia sana. Tunamshukuru Allah.
Pengine kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mko na kiu cha kusikia nani anatoka, nani anaingia kwenye dirisha hili la usajili, dirisha hili kubwa la usajili kwa kila msimu unaokuja. Na kwa tetesi ambazo nimezidaka bana Mudathir Yahya basi kagoma kusaini Young Africans huko, na wekundu wa Msimbazi Simba mko tayari kumkidhia mahitaji yake anayoyahitaji Mudathir Yahya Abbas.
Mwenye lungo la usajili ni kocha Fadlu Davids.
Japokuwa mimi sio muumini wa Fadlu Davids. Mimi kwa upande wangu mimi Fadlu Davids hana uwezo wa kufundisha Simba.
Kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi hana uwezo wa kufundisha Simba Sports.
Kwa nini Roy?
Mifumo yake na mpira wa Kitanzania vitu vili tofauti. Sisi mpira wa Kitanzania tunahitaji total football. Yaani kila mchezaji awe anautaka mpira. Lakini mfumo wa Fadlu Davids, piga pasi 20 nyuma, tumvinzie mpinzani kaka vibaya, unaichomeka mbele tukimzani tufunge. Au mpira ushapitwa na wakati. Mpira huo sasa hivi haupo. Nahitaji mpira ambao kuanzia chini, yani watu wapishane kama Simba ya Gomez, Simba ya Uchebe, Simba ya Kishingo, Simba ya Juma Mgunda. Kwa hiyo viongozi kabla ya kuanza na usajili wa wachezaji, mimi nawaambia viongozi itatugharimu sana kama Fadlu Davids ataendelea kubaki Simba.
Itawagharimu kama
Itatugharimu sana kama ataendelea kubaki Simba. Ukiangalia amefungwa mara tatu na Yanga. Hakuna kocha yote ambaye amekuja nchi akafundisha Simba akafungwa na Yanga mara tatu. Mara ya kwanza timu ilikuwa bado, mara ya pili, mara ya tatu, hana mbinu ya kuifunga Yanga. Sisi tunahitaji kocha ambaye yani hata kama timu inafungwa, lakini tunajua timu yetu sasa hivi inacheza mpira.
imecheza.
Imecheza mpira, yani tunajua kabisa tumefungwa lakini mpira tumecheza. Simba inashinda chini ya Fadlu lakini hairidhishi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema Fadlu Davids amechangia Simba kutoa taji la msimu uliotamatika.
Amechangia. Japokuwa mimi naamini Simba tumefika finali. Ile pale ilikuwa tu ni nguvu ya ubaya ubwela, lakini sio kwa uwezo wa Fadlu. Fadlu ni kocha ambaye anahamasisha zaidi kuliko mbinu. Ni kocha ambaye anahamasisha kama tepe kama kina Mourinho kina nani, yani akufunga goli mbili goli moja akabe. Sasa mpira huu sasa hivi ushapitwa na wakati. Unatakiwa mpinzani wako umchoshe. Yaani anakaba hapa anakaba pale, atafungwa dakika 10, atafungwa dakika, hajafungwa dakika 10, atafungwa dakika 20. Kwa hiyo Simba kabla kwanza na wachezaji lazima tuletee kocha mwenye kaliba. Yaani mwenye kaliba kufundisha Simba. At least kocha ambaye ashawahi kufundisha vilabu vikubwa. Yaani anajua changamoto, lakini Fadlu alikuwa kocha msaidizi. Umeelewa sio? Kwa hiyo Simba kwanza wasianze na wachezaji.
Waanze na kocha.
Waanze na kocha, na kocha atakaomleta waliokuwepo wale wote kuanzia kocha msaidizi wote wale tembea.
Hawafai.
Yaani huwezi wewe ukamfukuza kocha mkuu ukaacha kocha msaidizi. Anafanya nini? Sasa kama Matola anafanya nini? Huu mwaka wa nne hana kombe. Unafanya nini Matola?
Aondoke.
Wewe umeshindwa. Kiongozi yoyote ambaye hajafanya vizuri katika muhula wake, inabidi ujiuzulu, usisubiri mpaka watu waandamane. Unaandamana unafanya nini? Mimi kwa upande wa Mangungu mimi siwezi kumgusia sana kutokana na Mangungu atoi hela. Mangungu yeye anatakiwa tu kufanya kama yeye kampa Mo proposal yake hajafanya, anatakiwa arudi kwetu.
Aseme.
Aseme bwana kuna 1 2 3, Mo hataki kutoa hela basi. Lakini Mangungu mimi kwangu siwezi kumlaumu Mangungu.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza juu ya usajili, juu ya utambulisho wa kocha wa Azam FC Ibenge, akasema Simba Sport Club ni kana kwamba wanamleta mtu kwenye mkutano, ila dakika za mwisho kuna mkono wa birika huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Azam anafanya vitendo.
Azamu ukiangalia ndio timu ambayo iko serious sana. Timu ambayo wanaendesha mpira wao kiprofessional. Na hata ukiangalia katika miaka karibuni hakuna mchezaji ambaye ameenda Azamu mbaya. Sasa unajiuliza kwa nini Azamu imeanzishwa juzi inapata wachezaji wazuri, Simba na miaka 80. Sawa bwana, ipata wachezaji wazuri ambao kuchezea Simba. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu za wanachama zina mambo mengi. Ni timu ambazo kila mtu anataka aponee hapo. Lakini Bakhresa anaamua mmoja. Kama sasa hivi Yanga ile timu sasa hivi sio timu ya wanachama. Ile ni timu ya mtu mmoja. Kwa sababu ukiangalia katiba ya Yanga sasa hivi imebadilishwa bwana. Katika wajumbe watano kwenye tawi ndo anachagua kiongozi. Kwa hiyo nyinyi wengine huko ni mashabiki kama kina Mwalimu Yanga, wale wote mashabiki, Godi Yanga, Mwalimu Yanga, sijui Kevo, sijui yule nani, wote wale unawajua wewe Forensa wa Yanga, wale wote ni mashabiki, hawana uwezo wote wa kumpindua kiongozi. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo Azam, mfumo wa Azam ndio mfumo wa Yanga.
Nimekuelewa.
Sio umeelewa vizuri?
Na nyinyi mnajuta kuwa na mfumo wenu huu ambao mko nao sasa hivi?
Ule pale ni mzuri lakini ni mbaya. Ule pale una force upate matokeo kwa sababu ile si timu ya mtu. Ile pale una force, ndio maana ukiangalia viongozi wa Yanga wanapambana sana kupata matokeo kwa sababu anajua kabisa kuna baadhi ya wanachama wa Yanga ambao nguli wamepigwa pini. Anaishia tu kuongea. Lakini akienda kwenye tawi kule hajulikani mjumbe ni wala makamu mwenyekiti. Kwa hiyo hana uwezo wa kuchagua kiongozi. Na wale ambao wote wanaohusika kuchagua viongozi wale wote wanafikiriwa, unashangaa wanapewa mishahara. Sasa hata wewe unapiga piga kelele unawafikiria watu watakuelewa. Watu hawakuelewi.
Na kwa ngumu mtu kuelewa.
Kwa sababu tayari kashamaliza, anajua kabisa mimi hata kama nyinyi mkipiga kelele wale mimi wajumbe wangu watano ndo wananipa mwenyekiti. Kwa hiyo ile pale ni njia pekee ni kufanya vizuri.
Umeelewa sio vizuri? Lakini vile vile mimi Azam nawapongeza, wametuletea kocha ambaye mkubwa, kocha ambaye ana kaliba kubwa, lakini kwa mfumo wake Ibenge na mpira wa Kitanzania vitu vili tofauti.
Ibenge na mpira wa Kitanzania?
Vitu vili tofauti.
Kwa nini?
Wachezaji sisi ambao wa Kitanzania wengi mifumo ya kina Ibenge hawawezi. Umeelewa? Kwa sababu mifumo ya kina Ibenge ndio mfumo wa Fadu. Yaani azuie, akushambulie kwa kustukiza. Wewe utamkataa yule. Sikaja ligi ya Kitanzania. Utamkataa yule. Na marefa yetu hawa. Akina Tatu Malogo. Ah, yule mapema tu.
Akina Kayombo. Unamkataa.
Yule mapema tu. Mimi hapa sina kwambia bwana. Tatu Malogo, Kayombo. Sijui nani yule smart sijui. Ah, yule mapema tu unamkataa. Unasema huyu kweli ndio Ibenge. Unaelewa sio vizuri? Kwa sababu hapa sisi hawa ukiangalia makocha, wachezaji, marefari bado wanazipenda hizi timu. Kwa hiyo unakuta sometimes kocha anaandaa kitu chake kilichokuwa bora, lakini refari pale anaenda kufanya vitu tofauti. Sio, umeelewa vizuri?
Tunaweza tukasema kwa Simba Sport Club msimu ambao wanatarajia msimu unaokuja 2025 2026 ni pengine umesema waanze na benchi la ufundi kwa ujumla, baada ya benchi la ufundi wanakuja kwa wachezaji sasa.
Simba atakiwa atafutwe kocha.
Mwenye profile kubwa.
Yaani kocha ambaye amefundisha klabu kikubwa. Umeelewa? Sio kocha ambaye kocha msaidizi yani aje afundishe Simba. Sisi tushatoka huko kufundishwa na makocha wasaidizi. Sio, umeelewa vizuri? Coach Simba kabla ya kusajili wachezaji wasajili kocha kwanza. Atafute kocha mkubwa.
Waweke kocha pale.
Watuwekee kocha mzuri.
Ila tatizo sasa kuna mkono wa birika. Mkono ufiki.
Kocha hapana. Mo ashindwe kitu bwana. Wewe Mo anashindwa kitu bwana.
Anasusa susa nasikia huko.
Kususa ndio nini?
Anazira zila.
GSM mwenyewe pale Yanga ikifanya vibaya atasusa tu. Hivyo kuna tajiri ambaye anapenda hasara? Yupo huyo tajiri. Kila tajiri anahitaji mafanikio. Hakuna tajiri ambaye, yani kila tajiri anahitaji mafanikio. Hakuna tajiri ambaye anapenda hasara. Hakuna nchi hiyo kumfanisha na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ndio mtu pekee ambaye amewajengea Simba uwanja wa mazoezi kwa gharama zake.
Ule uwanja inasemekana sio wa Mo.
Kiwanja cha Simba, vile vitu vya pale kajenga nani?
Yes, kama alikuwa mdhamini.
Ndio kajitolea. Sasa utampata nani? Yaani mtu akatie hela yake bure.
Inasemekana ile pichi bana alihusika mzee Dalali.
Hapana, mzee Dalali hana hela bwana, mzee Dalali hana hela bwana. Kiwanja kile ndio kahusika mzee Dalali. Ila vitu vya pale vyote kajitolea Mo. Wewe utampata mtu gani kama wewe?
Na kuna watu wakawa wanahoji kwa nini ule uwanja mnaitwa Mo Arena? Mo Arena kati vile ile ardhi kahusika Dalali kwa asilimia kubwa, yeye kaja kupachika pachika tu vitu.
Nikuulize swali. Kwa nini kule inaitwa Mandela Road? Barabara.
Mandela Road.
Kwa nini?
Kutokana na historia ya sehemu hii.
Sasa Mo naye hana historia Simba. Mo historia Simba hana, nikuulize wewe mwandishi wa habari.
Sasa kama mwekezaji.
Jibu swali kwanza. Mo historia Simba hana.
Mafanikio.
Ana.
Ya mafanikio kwa Simba Sport Club.
Ana anayo.
Ana historia ya mafanikio.
Sasa kwa nini usimpe jina lake? Kwa nini usimpe jina lake? Amepewa mtaa Samata. Wewe ushindwa kumpa uwanja Mohamed Dewji jina lake.
Kwa hiyo ni haki kupewa ule uwanja.
Ni haki kupewa. Siku kuna barabara za Mandela, sijui kuna barabara za Shauri Moyo, wewe uliwaona hao. Lakini kutokana na heshima zao wamejengea heshima Tanzania, tumwagia barabara. Kuna mtaa unaitwa Hashim Sabiti upo, kuna mtaa Samata upo. Kwa hiyo wewe Mo usimpe jina pale Mo Simba Arena.
Kwa alichokifanya kwa Simba Sports.
Achana na mawazo ya kijinga bwana. Achana nayo hayo mawazo. Wewe tuongelee mpira.
Hayo mawazo sio.
Hayo Mo, yani Mo ndo mtu pekee ambaye anaipenda Simba kwa dhati. Sio
Na amaliziwe zile ule mchakato ukamilike.
nini?
Si mchakato ule wa hisa zake, watu anataka mchakato ukamilike ili akabidhiwe Simba.
Apewe tu, kwani watu Chelsea wanahitaji furaha. Apewe tu, apewe tu, watu wanahitaji furaha. Yani sisi hatujakataza wewe kiongozi mwingine kuja kugombea Simba. Sisi tunahitaji Simba mafanikio.
Apewe tu.
Mtu yote ambaye anatuletea mafanikio, huyo ndio mtu ambaye akumpa timu. Pila service hela. Yaani wewe unachukua mkataba wa Mbeti bilioni 25. Alafu mchezaji umlipe mshahara anacheza mpira.
Hawezi kucheza.
Sasa kwa sababu wachezaji wenyewe wanaona kwa hii timu ambayo imeingia mkataba wa bilioni 25.